Ushauri wa FEI na andazi unachagua nini? Ukipewa ushauri wa FEI na andazi unachagua nini?
Kwa sababu
Mi nishasema kwamba Engineer Hersi kwamba nilikuwa ananiambia nauza mechi. Narudia tena nauza mechi. Ananiambia bwana utarudi kwenu Pemba huko. Umenifahamu eh? Maneno keja ni matusi. Mashabiki wangu wameaminishwa kwamba mimi mbaya. Lakini mimi sina tatizo na Yanga, sina tatizo na mashabiki wa Yanga. Najua mashabiki wangu wananipenda sana. Na mimi nawapenda sana. Sina tatizo, lakini akiondoka rais katika klabu, mimi sasa hivi nafunga mguu wangu hapo naenda zangu.
Huna tatizo na Ghali.
Mchezaji Feitoto ambaye yuko nje ya uwanja kwa hivi sasa ameeleza mambo mengi, manyanyaso ambaye alikuwa anayapitia katika klabu ya Yanga mpaka kufikia uamuzi wa kutaka kuondoka katika klabu hiyo na kukataa kurudi katika klabu hiyo. Ahmed Ally, msemaji wa Simba, ni mmoja ya watu ambao walikuwa wanasikiliza mazungumzo ya Feitoto akihojiwa na kipindi cha Power Breakfast cha Clouds FM na yamemgusa kweli kweli. Ahmed Ally, msemaji wa Simba, yeye ameandika, nimelia sana tangu asubuhi baada ya kusikiliza mahojiano ya FEI. Kijana ameteseka mno, amenyanyaswa sana, amedhalilishwa kuanzia yeye mpaka familia yake. Inauma sana, nimeshindwa hata kunywa chai. Hii ni nukuu ya msemaji wa Simba akitoa mrejesho wa kile alichokisikiliza kwenye mahojiano ambayo Feitoto leo hii amefunguka mambo mengi ambayo yanamsibu, ambayo watu wengi walikuwa hawajui. Lakini kikubwa zaidi, Feitoto amemshutumu rais wa klabu hiyo Engineer Hersi kwa kumnyanyasa na mpaka yeye kufikia uamuzi wa kuondoka katika klabu hiyo. Na inafahamika Feitoto kwa hivi sasa anaomba kuchangiwa pesa baada ya juhudi za mchezaji huyo Feitoto kugonga mwamba mara mbili TFF kwa kushindwa kukubaliwa ombi lake la kuvunja mkataba na Yanga. Mchezaji huyo alitangaza kuomba msaada wa pesa kwa Watanzania ili aweze kwenda kwenye mahakama ya usuluhishi wa kimichezo yaani CAS, na leo hii amefunguka mambo mengi. Hakuwahi kufanya mahojiano na kituo chochote, lakini leo hii amefunguka kupitia Clouds FM katika kipindi cha Power Breakfast. Na Ahmed Ally, msemaji wa Simba, ni mmoja ya watu walioguswa na kile alichokizungumza Feitoto. Alilia mara baada ya mama yake kutukanwa kisa yeye, anasema ni bora yeye angetukanwa. Hayo alikuwa ni mahojiano ya Feitoto leo hii akifunguka na Ahmed Ally, msemaji wa Simba, yamemgusa. Je, ni kweli? Acha mtazamo wako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.